Kwako, lakini upendo ndio ulimleta kwako. Sasa anachotaka mwanamke kwako ni kuona upendo. Hawa alifikiria kila tunda lile, akafumbuliwa macho, ataanza kumuona Adamu anapoenda kule kwenye wanyama anafanya nini. Lakini ilikuwepo nafasi ya kumwambia Hawa, njoo tuende leo mke wangu tushinde porini pamoja, kwani kuna shida? Wangeenda wote, angejua kumbe mume wangu anapoenda kule porini anachoshinda anafanya na hawa wanyama ni moja mbili tatu. Lakini yeye akadanganywa na shetani, akafikiri akifumbuka macho, macho yake yatakuwa yanamwangalia mume wake akiwa ameenda porini. Akaanza kufikiria Hawa macho yake yakifunguka ataanza kuangalia kwenye moyo wa mume wake anawaza nini. Ujinga ukamsababishia, analeta shida inayotusumbua mpaka leo. Mpaka leo hivyo hivyo, watu wa Mungu, Biblia inasema ishi na mwanamke kwa akili. Kuishi na mwanamke kwa akili, wapendwa, ni kumpenda. Ukishampenda kila kitu, yaani yeye mwanamke yupo tu. Kwanza jiulize ulivyomtoa kwao, au jiulize watoto wetu wanavyowapeleka. Si ni kuwapenda? Nashtukia ghafla kamjamaa kamekugeuka, mama, mimi nataka kuondoka. Wapi? Nimepata mchumba. Kwa mama, mimi naenda. Unashangaa. Moja nilimuuliza, mbona unaenda hata bila hujamaliza masomo? Akasema, wewe mume wangu atanisomesha. Yaani ameishaona hana hata na haja ya kumsomesha, anasema mimi mume wangu atanisomesha, atanipeleka shule. Bwana asifiwe sana. Kamwambia wewe, tena amesema atanipeleka kwenye nani, chuo cha biashara, nije niwe mfanya biashara mkubwa. Ameisha penda, yaani wewe unamsumbua. Sasa mimi najiuliza jamani, upendo unaenda wapi tena? Kanisa la PAG Bonde la Baraka, nawakumbusha wanandoa, nawakumbusha wakina mama na wakina baba, turudi kwenye nafasi zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unasomesha watoto, hela yote imeishia kwa watoto, kwa nini msikae chumbani mkazungumza? Mke wangu, hela imeisha, ndio maana unaona siku hizi niko serious, niko kimya. Unajua fulani nimelipa hizi, nimelipa hizi. Si unajua tulikuwa na shilingi fulani, zimeisha. Sawa mke wangu, uwe mvumilivu. Si biashara imeisha eh? Mke wangu, acha nikwambie, kuna wanaume wengine jamani, nafanya wake zenu wanakaa kwa kunyong'onyea na huzuni moyoni, wakati pesa zipo. Unajua pesa sio kuwa na mabilioni ya pesa. Wanaume punga mkono namna hii, bado mnanipenda?
Amen.
Bado mnanipenda?
Amen.
Ninapofundisha wanaume nafundisha na vijana nyie mnaoenda kuoa kesho kutwa. Kina fulani na fulani nawaona hapa. Bwana asifiwe. Mke wako mshirikishe kila kitu, ongea naye kila kitu, muhusishe kila kitu. Eti nataka surprise, kwani mimi na surprise naijua? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikiuliza hapa, mwaka huu tunaomaliza, mwanamke angalau ambaye ana nguo hata ya ndani moja aliyoletewa na mme wake, unaweza ukashangaa sipatikani hata mmoja. Ndio maana naogopa kuuliza hilo swali. Nikiuliza mwanamke ambaye amepeleka surprise kwa mme wake kwa mwaka huu, ambaye amenunua zawadi akampelekea mme wake, akamwambia mme wangu, nimekaleta hapa, anakujibu alivyoviacha na mimi niliviacha. Mimi nilimpa mara mbili mara tatu, kwani yeye ameisha nipa nini? Nimechoka mchungaji. Upendo huvumilia. Haleluya!
Amen.
Upendo huvumilia.
Huvumilia.
Ndio huwa.
Utanunua, utanunua, lakini utanunua, utanunua, hiyo si mmepanga? Panga kamoja ukapeleke na wewe. Umeanza kuharibu hela eh? Sasa mbona umenunua hiki bila kuniuliza? Ni surprise. Kwani surprise ina lawama? Ina maswali. Adamu na Hawa walipojisahau kwamba ni wanandoa, kwamba wameumbwa kumiliki. Kwani walimiliki tena? Walitawala. Leo samaki inakimbia, wakati ule ilikuwa haina uwezo wa kukimbia. Leo ndege wanakimbia, wakati ule ilikuwa ni kuangalia huyu ndo namtaka, unamwambia njoo, anakuja anaweka kisu. Wakati ule alikuwa anaenda kwenye bahari, samaki wote wanaelea juu, nasema hiki leo ndicho ninataka tule, ndicho anapeleka nyumbani. Wakati ule wanyama alikuwa hakuna mnyama wa kumgusa Adamu. Leo nenda kwa simba uone itakachokufanya. Mambo yalibadilika. Mambo yalifanyaje? Kutawala kulifanyaje? Kuliisha kwa sababu ya uasi. Nataka nikwambie mpendwa, kama ni mwanamke unafikiria kwamba nikitumia nguvu na kifua, nikitumia ubabe ndipo nitakapoweza familia yangu, umejidanganya. Utatumia ubabe, utatumia kifua, utatumia maneno makali, utatumia ungangari, lakini nakwambia hiyo itakuwa sio ndoa, ni ndoano. Utakuwa unaenda kuondoa stress kwenye makaa. Na wewe baba kijidai unasema mimi nimemuoa na hana pa kufurukutia. Kwanza nimemzalisha wawili watatu, kwanza nimeisha mchakaza, nani amuone? Ataishi na wewe lakini sio kwa furaha. Ataishi na wewe lakini sio kwa kusudi la Mungu. Wapendwa, Biblia kwenye Waefeso amesema mwanaume na umpende mke wako, na imemwambia mwanamke mheshimu mume wako. Mwanaume unataka heshima, wewe usiyependwa, usiyependa. Wanaume wengi wanataka heshima lakini hawataki kupenda. Wanawake wengi wanataka kupendwa lakini hawana heshima. Turudi kwenye misingi ya Biblia. Mwanamke, mheshimu mume wako, mtendee mema mume wako, tendee mazuri mume wako, tendea watoto wake mema, tendea watoto wake mazuri. Na wewe mwanaume, pende mke wako. Upendo ni vitendo, sio maneno. Upendo ni vitendo, sio maneno. Na mwanamke unapoheshimu, ndani ya heshima mule mule kuna upendo. Umenielewa? Ndani ya heshima kuna upendo, kwa sababu kila utakachokitendea yule unayemheshimu ni upendo. Bwana asifiwe. Lakini na mwanaume kwenye kupenda kuna kukuheshimu. Yaani Mungu ni wa ajabu. Kwenye heshima na upendo, kamstari kanakopita ni kadogo sana. Usipoangalia vizuri unaweza usikaone, kwa sababu kuna vitendo mwanaume atakavyovifanya mpaka wakasema mwanamke alimuroga. Unaona? Kwa sababu vimejaa upendo, vimejaa heshima, vimejaa ukarimu, vimejaa unyenyekevu, vitu vyote viko mle. Bwana asifiwe. Kwa sababu mwanaume kama anakupenda, kama uko jikoni unapika, unataka kuhudumia watu 20, watashangaa na mwanaume analeta sahani, analeta hotpot, naleta maji ya kunawa. Jamani, hajakuheshimu eh? Kama kuna upendo, vitendo vinavyofanyika ni kama vya kuheshimu. Na kwa mwanamke kama anaheshimu mume wake, utashangaa umetoka umebeba mzigo kutoka sokoni, lakini ukifika karibu na nyumbani ule mzigo unakuwa mzito. Jamaa ameshakimbia kupokea. Karibu mume wangu, Kwa kusema kusudi la Mungu, ametuumba ili tumiliki vitu vyote kwa pamoja. Ametuumba ili tumiliki na tufurahie uumbaji wa Mungu. Ametuumba ili tuone uzuri wake aliyoutengeneza kwa ajili yetu. Ukiheshimu na kujali ndoa yako ni paradiso ndogo. Kabla hujafika mbinguni, mbingu ya kwanza iko hapa. Kama unaenda mbinguni unapajua, unavijua, na kama unaenda jehanamu unavijua, kwa sababu ndoa ikigeuka ni moto, lakini ndoa ikigeuka ni mbinguni. Nataka nikwambie mama ambaye ni kama ndoa yako haieleweki, ongeza magoti kwa Mungu. Wewe fanya vitendo vyema vizuri na muombe Mungu zaidi. Na wewe baba, kama unaona mambo hayajakaa sawa, muombe Mungu na simama kwenye nafasi yako ya vitendo vizuri, ya upendo kwa mke wako. Hata kama unaona na kasoro namna gani, mpende kwenye upendo, mke wako atabadilika. Haleluya, haleluya. Penda, mshirikishe mke wako, acha kumwogopa eti atakuibia. Mshirikishe mme wako, acha kuogopa eti siku moja atanigeuka, ngoja nifiche pembeni. Usifiche pembeni. Ukificha huo ni moyo wa shetani. Tayari shetani hapo ndipo anapitia kuja kukosesha amani ndoa. Vitu vyote viweke wazi. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Eti huwezi kuonyesha mme wako au mke wako upendo watoto wako. Sisi wazazi tunafundisha kwa vitendo. Hakikishia watoto wako kwamba unampenda mama yao, na wewe mama hakikishia watoto wako kwamba unampenda mume wako na unamheshimu. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomalizia mwaka huu 2025, tunatamani 2026 tuingie kwa nguvu mpya katika familia zetu. Amina. Imetosha muda ambao tumeishi kwenye misukosuko, kwenye wasiwasi, kwenye hofu, kwenye mashaka, kwenye huzuni. We mwanaume usiyekumbuka mke wako, mwaka tunaoanza kumbuka mke wako kumtendea mema. Wewe mwanamke usiyekumbuka mume wako, tunapoanza mwaka 2026, fikiria kumtendea mema, fikiria kumtendea anayomfurahisha, fikiria kumiliki na kutawala pamoja. Wewe mwenye tabia ya kuficha mali zako, siku ukifa familia wataishi vibaya wakati ulikuwa na mali. Wapo wengi wanafanya hivyo. Wewe mama unayeficha, unanunua vitu kwa siri, unaficha, unahujumu uchumi wa mume wako, unahujumu uchumi wa watoto wako. Weka vitu vyote wazi. Mungu awabariki. 2026 tunataka kuona familia zikibadilika, familia zikirekebika, watoto wakifurahia wazazi wao. Leo mama anawaambia maneno watoto wao wake ya kuwachukiza baba yao. Leo watoto wanakuwa maadui kwa baba au kwa mama. Usiweke uadui kwa baba au kwa mama. Ili uadui huo usiwepo, baba kaa vizuri kwenye nafasi yako na mama kaa vizuri kwenye nafasi yako. Tunatamani 2026 tuone vijana wakifurahia ndoa, wakitamani kuoa na kuolewa. Amina, amina. Tunatamani kuona vijana wakitoka kwenye ubachela wakioa, wakiolewa, kwa sababu wanaziona ndoa ni sehemu mojawapo ya baraka. Twende mbele za Mungu kumwomba Mungu, Mungu atusaidie, aliyetuleta pamoja. Wewe unafahamu jina la mume wako au la mke wako na watoto wako. Mungu anataka mmiliki na kutawala pamoja. Yamkini mwaka huu tunaomaliza, mume wako alikuwa anafanya mambo bila kukuhusisha, bila kukwambia. Mke wako alikuwa anafanya mambo bila kukwambia, bila kukuhusisha. Yamkini ulikuwa unaanza kuona ni kama furaha ya ndoa yako inapungua. Mwambie Mungu, naomba urejeshe furaha ya ndoa yako, naomba ufanye kitu kipya katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, Nakushukuru kwa ajili ya uumbaji wako. Ulituumba ili tukafurahie kumiliki na kutawala katika dunia hii. Baba, ndio asubuhi ya leo kuna wamama walio na huzuni, kuna wababa walio na huzuni. Baba, wamejishtukia wanaingia hata kwenye mambo mengine, wamejishtukia wanakosa na uaminifu, wamejishtukia wanapita njia zao wenyewe, kwa sababu Bwana, adui ameingilia kati, adui amewadanganya, amewaambia ukifanya hivi ndiyo kuwa mwanamke, ukifanya hivi ndiyo kuwa mwanaume. Leo ndoa hazina furaha, leo ndoa hazina amani. Baba yetu na Mungu wetu, ninaomba kwa ajili ya wanandoa, naomba kwa ajili ya familia. Baba, ukaziguse, ukazigusa asubuhi ya leo. Mpe moyo mwanaume wa kufanya vizuri, mpe moyo mwanamke wa kufanya vizuri, wape vijana ambao hawajaingia kwenye ndoa kufanya vizuri Baba, pale mbele wanakoenda, Mungu wakafanya vizuri katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, ninaomba Mungu wetu kwa ajili ya wamama wenye huzuni, kwa ajili ya wamama ambao wameishi kwenye ndoa ambazo hazina furaha, ambazo hazina ushirikiano, ambazo hazina umoja. Mungu ukabadilishe hizo ndoa katika jina la Yesu, ukabadilishe hizo ndoa katika jina la Yesu, ukabadilishe hizo ndoa katika jina la Yesu. Ninaharibu chochote ambacho ni kinyume na mpango wako, ninaharibu chochote ambacho ni kinyume na kusudi lako, ninaharibu chochote ambacho ni kinyume na nguvu yako Baba, kikaharibiwe kwa jina la Yesu. Wengine wana roho za family spirit ambazo zinawafuatilia, hizo roho haziwaachilii wewe na amani kwenye ndoa, hizo roho haziwaachilii wewe na furaha kwenye ndoa, hizo roho haziwaachilii wewe ni wa baba wenye upendo, wewe ni wa mama wenye kuheshimu, kwa sababu ni roho ambazo zimetoka kule nyuma. Lakini asubuhi ya leo hizo roho ninazivunja na kuziharibu katika jina la Yesu, amen.